Jina mimi naitwa Thabiti Hamisi Mzomozi, lakini niko hapa kwa niaba ya kumwakilisha ndugu yangu Elius Mwakalinga ambaye ndio mdhamini wa ngoma hizi. Lengo kubwa la ndugu Mwakalinga ni kuenzi utamaduni wa Mnyakyusa kupitia ngoma. Yeye ni mpenzi wa ngoma, ni mpenzi wa utamaduni wa Wanyakyusa na anapenda hasa watu wakapata burudani. Inafahamika kwamba ngoma ni burudani, inaleta furaha kwa watu, lakini vile vile tukubaliane kwamba ngoma ni afya, kwa sababu wale wanaocheza, ukiangalia wanaocheza ni kwamba wanafanya mazoezi. Mazoezi yanasaidia katika kujenga afya ya mwili, lakini vile vile wanaokusanyika kuja kuangalia wanapata furaha. Furaha ile inarejesha afya ya mwili. Kwa hiyo lengo la kwanza la Mwakalinga ni kuwapa afya, kuwapa burudani wananchi wa Kyela, wilaya ya Kyela, lakini kama kuwaunganisha. Ndio maana inachezwa katika kanda nne. Tulianza kwanza na pale Kyela mjini, leo hii tuko hapa Makwale, na tarehe 12 kama sijakosea tutakuwa tena kanda ile ya Unyakyusa, kata ya Ikolo, na baadaye tutarudi tena kata ya Ipinda. Yote ni kujaribu kupata coverage kubwa ya watu, idadi ya watu waweze kupata burudani ya ngoma baada ya adha zote za kilimo na shughuli, mtu anachohitaji sasa ni burudani. Lengo kubwa la Mwakalinga kwa kweli imekuwa ni kuwaunganisha watu, kuwaunganisha wana Kyela kuwa kitu kimoja katika kupigania maendeleo ya Kyela. Ndiyo mtangazaji.
Asante sana. Labda tutarajie lini tena, labda kwa hiyo sehemu nyingine ni wapi na ni lini?
Hiyo ngoma nyingine itakuwa tarehe 12 mwezi ujao na itafanyika kule Ikolo.
Polo
Ikolo Darajani pale ndio itakapofanyikia.
Darajani.
Kwa hakika tu ndugu mtangazaji, ninachotaka kusisitiza hapa kwamba maana ya neno endelevu ina maana kwamba ngoma hizi zitakuwepo kila mwaka.
Aha.
Kila mwaka baada ya mavuno zitakuwa zinachezwa ngoma katika kanda mbalimbali na katika kata mbalimbali.
Hazitaishia 2025 wala 2020 na ngapi?
Hapana, ngoma ni endelevu, sio kwamba mwisho wake ni 2025, watu wasije kadhani labda ni kwa sababu ya, hapana.
Mm. Mm.
Ngoma hizi zipo katika kuenzi utamaduni na kuleta furaha kwa jamii yetu ya wilaya ya Kyela, kuunganisha watu wa aina mbalimbali kupitia utamaduni wetu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ngoma zitakuwepo miaka yote, na ndio maana tunasema vikundi vyote vya ngoma vitacheza.
Asante.
Haisingewezekana kucheza kwa hivi vikundi vipindi hivi vilivyobakia, kusema kwamba ndio ngoma zote zitacheza.
Aha. Eh.
Hapana. Basi kila mwaka itakuwa inaendelea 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 ili kuenzi utamaduni wetu wa Kyela na kuweza kuileta Kyela pamoja kupitia ngoma.
Asante.
Asante sana.
Kuna ngoma zile ambazo kuna magosi, kuna nini, labda hilo bado hamjafikiria au la itakuwaje? Kwa sababu anahisi kama aha.
Ndio maana tunasema kwamba ngoma zote, ngoma zote. Ndio maana nimesisitiza kusema kwamba ni ngoma zote. Vikundi vyote vya ngoma vijiandae, vitaguswa kwa namna moja au nyingine.
Aha.
Kama hujaguswa leo, basi zamu ijao lazima utaguswa, ili mradi uko ndani ya wilaya ya Kyela.
Aha.
Lakini tunajaribu vile kuleta na vionjo kutoka majirani zetu. Kuna wakati tutapata ngoma kutoka Malawi, kuna wakati tutapata ngoma kutoka Rungwe na pengine hata kutoka maeneo ya Songea na kadhalika, ili mradi kuweza kuleta furaha katika wilaya yetu ya Kyela.
Mm. Mm. Asante. Asante. Na jana nilikuwa Ikombe.
Ndio.
Nilikuwa Ikombe pale, waliona kazi ambayo tulifanya pale Kyela, na wao walizungumzia kwamba vipi, labda kwa sababu tuko mwishoni, pia kuna ngoma ambazo ziko kule. Wanasema labda hawajafikiwa na hizo taarifa, labda mnawafikiaje?
Kwa kweli huwa tunajaribu kutangaza katika redio na kuweka vipeperushi ili kuhakikisha kwamba mnafikia kila mwananchi wa wilaya ya Kyela na majirani zetu wanapata hizo taarifa.
Eh, ndio. Mm. Eh,
Ikombe bado ni wilaya ya Kyela, ni eneo la Kyela, ngoma hizi zitawafikia na pengine hata kwenda kuchezwa katika eneo lao huko huko.
ndio. Mhm. Ndio.
Sio tu kuchukua vikundi na kuja kucheza maeneo ya huko, hapana.
Ndio.
Kwenda kucheza katika maeneo ya huko huko Ikombe.
Huko huko Ikombe.
Hiyo zamu inakuja.
Aha. Ni ndani ya mwaka huu au mwakani?
Bado kwa sababu kila mara tukimaliza awamu ya kwanza ambayo ni hizi ngoma nne, tunakaa tunafanya tathmini.
Mm.
Hapa siwezi kusema moja kwa moja kwamba itakuwa ni kipindi gani, lakini wajue kwamba ngoma zipo na zitafika Ikombe.
Mm.
Ikombe ni sehemu ya Kyela, wala hawajatengwa, watashirikishwa kwa namna moja au nyingine.
Mm. Yes, ungetutolea ufafanuzi zaidi, labda utaratibu ukoje ili iwafikie, la mnawafikia wenyewe au kuna utaratibu wa fuata?
Utaratibu sisi tunawafuata kwenda, kama kuna kikundi cha ngoma kiko sehemu fulani, basi kupitia mwenzani Juma Minga ambaye ameingia ubia na mfadhili wetu Elius Mwakalinga, anavifuata vile vikundi kwenda kuzungumza nao na kuviandaa na kuwajulisha kwamba itakuwa tarehe gani, na kwa hakika ni pamoja na kuwalipa.
Na Aha.
Maana sio kwamba wanakuja tu, wanalipwa.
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 Sawa sawa.
Wanalipwa, sio kwamba wanapoteza nguvu zao bure hapa. Kwa maana nyingine ngoma ni ajira, kama jinsi ilivyo mpira ni ajira, lakini utamaduni vile vile ni ajira. Wanalipwa ili waje wacheze, watoe burudani na shughuli ziweze kuendelea. Kwa hiyo watafuatwa huko huko Ikombe, kama kuna vikundi vijiandae tu, viendelee kujiweka sawa, mtu wetu atawafikia kwenda kuandaa katika awamu zinazokuja.
Asante sana mzee.
Asante, nashukuru.
Asante. Najua wameshakuelewa watu wa Ikombe.
Nashukuru na naomba nielewe vizuri kwa kweli.
Ndio.
Ikombe ni sehemu ya wilaya ya Kyela, haiwezi katengwa.
Ndio.
Tuko nao pamoja.
Maana Mwakalinga wanamjua sana.
Ndio. Mwakalinga hana ubaguzi.
Ninavyosema hivi kuna kipindi nahisi aliwafikia kule.
Ndio.
Na uniona hivi nimetoka huko, wamemzungumzia sana mzee Mwakalinga kwamba kuna watu wengi ambao wanawaona lakini yeye amewafikia kule, kwa wakashangaa sana kwamba ratiba za ngoma wao haziwafikii.
Hapana, Mwakalinga kama tunavyofahamika si mbaguzi, ni sehemu anayopenda watu wote, wa rika zote, wa aina zote, hata wa makabila mbalimbali.
Ndio.
Unaweza ukajiuliza kwamba leo hii mimi si Mnyakyusa, lakini ndio msimamizi mkuu wa shughuli zake. Hiyo yote katika kuileta Kyela kuwa pamoja.
Pamoja.
Haangalii tu kwamba wewe ni nani, na ndio maana sisi tunajua kwamba Ikombe ni Kyela na lazima watafikiwa ili waweze kupata burudani, waweze kutoa burudani zao na waweze kupata burudani na waweze kutoa burudani. Kwa hiyo hilo wasiwe na shaka. Mwakalinga hana ubaguzi. Mwakalinga ni mpendaji wa Kyela, anapenda watu wote kama jinsi nilivyosema. Kwa hiyo wasiwe na shaka.
Asante sana mzee. Naona Ikombe wakae mkao wa kula sasa, kwa sababu ni maswali ambayo ulikuwa mnajiuliza.
Asante na kushukuru.
Najua majibu umeshapata kwa niaba ya Mwakalinga mzee wetu Mzomozi.
Ndio, na uhakika kabisa. Sio kwamba nalisema mimi, tumekuwa tukizungumza katika vikao vyetu vya pamoja kwamba Kyela ni moja, tuunganishe.
Ndio.
Na hata tunafikia mahali kwamba tutachukua hata majirani kutoka Malawi.
Hadi Malawi.
Leo hii kuna ngoma kutoka Tukuyu.
Aha.
Kipindi kilichopita tulikuwa na ngoma vile vile kutoka Tukuyu.
Tukuyu.
Unaona?
Ndio.
Tunajipanga safari ijayo tutapata ngoma kutoka Malawi na pengine inawezekana tukapata kutoka Ikombe. Tutakaa katika jopo letu na kuangalia kwamba jinsi gani tunawafikia. Kweli waendelee na mazoezi watu wote, ngoma tunachukua mahala popote. Hakuna ubaguzi, hakuna upendeleo.
Asante sana mzee.
Asante sana na kushukuru.
Asante sana. Asante.
Asante sana.